Mtazamaji wa DTV, leo nimefika kwa kina Baba Fahadi. Kama unaona nyumba hii hapo inawaka umeme. He, mambo buruburu. Yaani hapa sasa hivi kila switch ina umeme. Yaani leo tuliko naweka weka glopu hizi, unasema taa niko naweka, nimeweka taa hapo. Ukiangalia kule nyuma pia nimeweka taa nyingine tena, hii huku nyuma unavyoiona kule kuna taa nyingine, na humo ndani kote kunawaka umeme. Kwa sasa hivi Baba Fahadi ndani kwake kuna waka umeme. Twende ndani nikakuoneshe jinsi gani ambavyo wana enjoy kuna umeme wao. Nashukuru Mwenyezi Mungu, umeme tumeufanya haraka haraka mpaka ndugu zangu wameingiziwa na umeme ndani. Kwa Mungu ameweka baraka kama kawaida. Nadhani ndani mazingira tuliwaonesha hapa kuna pazia hapo, ukiingia pazia tu nzuri, lakini bado tukiwa tunasubiria masuala ya nani, masuala ya kuweka milango. Kama unaona chumba ndani humu kumetala dadi. Hii ya wapi switch? Paka unajua kwamba hii switch ya kati ndugu yangu hatari. Yaani switch ya kati, kwa ina maana mambo ni hayo buruburu. Hapo nimeizima, hapa naiwasha. Dada Sofia, asalamu alaykum.
Niko sawa.
Mzima Niamkie basi.
E. Kama.
Unaona unacheza chezea box la taa, si ndio?
M.
Umeona umeme umewaka kwenu?
E.
Kwa sasa hivi hamna kulala giza, si ndio? Umefurahi kuona umeme nyumbani?
M.
Ndio. Haya basi, nadhani tutawaletea vitu vingine, sawa?
E.
Tunaanza kuleta kidogo kidogo, sawa mtoto mzuri?
M.
Hebu ashukuru wote ambao waliwafanikisha kuwekea umeme.
Naomba unashukuru wote uliowekea umeme, naomba utushukuru.
Nawashukuru. Haya, ina maana hata usiku ukikaa zako hapa chini unasoma na umeme upo, si ndio mtoto mzuri?
E.
Ujitahidi usome.
Ya.
Haya, mtazamaji wa DTV, kama unaona hapa, hili ni ile zulia ambayo nilionyesha hiyo siku ambayo utakuja kuliweka, ndo zulia hili hapa, umeona liona liko fresh kabisa. Na hapa niko na familia nzima. Kaka, asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Uko poa? Usome, umeme nimeweka sasa hapa, usiku unakaa unasoma, sawa?
Eh.
Ujitahidi usome vizuri kwa sababu sasa hivi tumejitahidi tumeweka umeme mradi wewe usome, sawa?
Eh.
Vipi lakini? Tangia ulivyohamia hapa, hebu niambie siku ya kwanza umehamia hapa ukalala ulijisikiaje?
Nijisikia raha kwa ajili nipo kwetu.
Ulisikia furaha. Na unavyoendelea kuishi hapa unajisikiaje?
Najisikia furaha tu vile vile.
Unajisikia vya furaha.
Eh.
Umeme umewasha siku ya kwanza ti ule usiku. Naamini siku hiyo ulikuwa ukilala kila saa unaiangalia taa. Uliamini kama kweli umeme kwetu utawashwa?
Sijaamini maana nilikuwa shule narudi nasikia kuna umeme.
Kuna umeme.
Sijajua, nasema tufate taa chaji, naambiwa ndani kuna taa. Nikaingia nikaanza kujaribu switch mara nakuta inawaka.
Unawaka umeme. Kwa ina maana hapa sasa hivi tutajitahidi, tutaweka kitu kidogo kidogo.
Nawaka.
Leo tunawasha umeme, kesho nanunua kitu fulani, kesho utanunua kitu fulani, sawa?
Eh.
Hebu washukuru wale wote ambao waliowasaidia kuanzia mwanzo ambao mmetoka kwenye nyumba yenu mpaka leo mnawasha umeme.
Nashukuru Mungu kwa kunisaidia. Watanzania wenzangu, baba zangu, mama zangu, dada zangu, wote nawashukuru na waendelee kututolea kwa kutusaidia. Nashukuru Mungu.
Amina. Haya bwana, niko na watoto wote hapa leo, nakwambia leo ni furaha ipoje. Kaka vipi?
Poa.
Mzima?
E.
Uko shwari kabisa?
E.
Kuna nguo umeifanya hivi tena ndugu yangu. Inabidi niwaleteni nguo, kuna nguo zimeletwa, nitaangalia niwaleteni, sawa? Vipi, umeona umeme nyumbani?
E.
Umeona?
E.
Siku ya kwanza ulivyoingia hapa nyumbani ukalala humo humo kwenu. Hivi unaamini kweli kama leo uko kwenu?
E.
Unaamini? Umeme ulivyokuja hapa ulimwambiaje baba?
Nilimwambia baba umeme umekuja, nikakuta mataneso.
Ukakuta Matanesco wanaweka umeme. Ulijisikiaje ulivyoona umeme?
Nilichekelea.
Ulichekelea na unafurahi kuona umeme nyumbani, si ndio? Kwa sasa hivi mnawasha tu taa, si ndio? Haya vizuri. Hawa shukuru wote ambao wamewasaidia kuweka umeme.
Nashukuru Watanzania wenzangu, wakina mama, wakina dada, alhamdulillah.
Amina, amina mtoto mzuri. Ujitahidi usome, sawa?
E.
Na chuo unaenda?
E.
Haya, kaka vipi?
Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Ulienda wapi usiku wewe?
Nilikuwa hapo.
Usio unazurura usiku. Ikifika saa 12 uwe nyumbani, sawa?
E.
Unaangalia homework zako, Unaangalia mambo yako ya shule, sawa? Usione zura kwenye nyumba za watu usiku. Sasa hivi umeme upo nyumbani na tutamileteni TV hapa, mwe mnaangalia usituo unatoka, sawa? Tuambie tangia siku tulivyoondoka hapa nyumbani maisha unaonaje?
Naona mazuri na nimefurahi.
Umefurahi. Na unalala kwenu sasa hivi, unyeshewi, ufanyi kitu chochote, umeona? Uko naishi maisha mazuri, si ndio?
Ndio.
Siku ya kwanza kulivyowekwa umeme ukalala sikio na taa ukawasha, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri eh? Haya bwana, unawaambia nini watu wote ambao walikuwa na misupport kuanzia mwanzo mpaka hapa mlipofikia sasa hivi?
Asanteni wote mliotusaidia, kina baba kina mama wote pia asanteni kwa dhati.
Haya. Baba mwenye nyumba, baba mjengo. Niko na baba Fadi mwenyewe hapa. Shikamoo mzee.
Marahaba, vipi hali?
Safi mzima.
Safi kabisa.
Zama siku mbili tatu.
Zama siku mbili tatu safi.
Na vipi kuhusu familia?
Kuhusu familia inaenda vizuri, haina tabu wala matatizo yoyote.
Tangia siku yetu tulivyoondoka hapa tunawakabidhi nyumba yenu mpaka leo hii hatujarudi. Sisi tumerudi kwenye kushughulikia tu masuala ya umeme. Vipi, umeishije hapa nyumba hivi?
Hapa tumeishi vizuri na vijana wangu, hakuna matatizo yote yaliyotokea wala tabia zozote zilizokuwa
Sogea hivi hivi. Hivi tu
za watu wanayejua mambo kama yapo, kwa kuwa hatuwafuatilii, ndio maana kwa sasa hivi kidogo kumetulia.
Siku ya kwanza sasa unalala kwako hapa, ulijisikiaje?
Siku ya kwanza nashukuru sana, nalala vizuri kwa raha, kwa furaha. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa jambo kwa kuteni nyinyi pamoja na mimi mwenyewe mnaponikuta na navyotulia. Maana mkija nyinyi na mimi napata furaha. Nafurahi sana, nashukuru sana kwa kunisaidia kwa jambo hili liendelee vizuri na mambo yaende vizuri, yasiwe mambo ya mkato mkato wa matatizo wala nini.
Amin. Pinda pinda.
Tupo pamoja sisi na nyinyi. Nyinyi mnatubeba sisi na sisi tunabebeni nyinyi. Inshallah mimi nashukuru sana walionisaidia na walionifanyia tendo hili mpaka watoto wangu wanaingia ndani. Mimi nashukuru sana.
Amin.
Nachoomba usalama, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe salama, Mwenyezi Mungu atujalie tutembeleane, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe vizuri katika hili jambo letu.
Amin. Amin. Haya.
Nashukuru sana, tawalipeni mwenyewe ala Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndo atatulipa. Ibada unafanya ya swala tano.
Mimi ibada naendelea bila wasiwasi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ah, wewe shehe.
Kweli kabisa. Mimi swala langu kama hivi nikinawa huzu, nikianza kunawa mkononi, napiga kwanza bismillah. Nikitoka bismillah, alafu nakuja wapi sasa? Nakuja mdomoni.
Mdomoni.
Alafu nakuja wapi? Nakuja puani.
Anaruka huyu.
Shanielewa? Nikitoka hapo sasa nakuja wapi? Nakuja usoni. Nikitoka usoni nakuja wapi? Nakuja hapa kichwani.
Kichwani.
Mikono naisahau hapa.
Mkono mbona unaisahau sasa Unanawa mara ngapi mara ngapi?
Mikono. Nakuja mkononi mara tatu.
Mara tatu mara tatu.
Ndio naponawa.
Wewe inabidi uzu sasa. Mimi sasa nikiondoka nitakufundisha jinsi ya kuchukua udhu.
Sawa sawa.
Wewe unakosea. Sawa. Hebu njoo huku jamani. Jamani, chumba la Baba Fadi. Baba Fadi, mbona umeweka shuka kali hivi ndugu yangu? Tanda la Baba Fadi lenyewe ile.
Hivi kama mnavyoona hapa.
Neti kwa ajili ya mtoto, si ndio?
Shukuru neti kwa ajili ya mtoto ndio tumeiweka.
Na tungepata ile moja ingekuwa ya nani ile? Ya nani moja ile ya damu ingekuwa ni nzuri ile ya kuning'iniza ile moja. Tutaangalia jinsi gani ya kuning'iniza ili mtoe hapa kwenye muwe na nani.
Inshallah.
Na huku pia umeme jamani unawaka kama unaona ndugu zangu. Taa hii hapo inawaka hapo. Ionyeshe hiyo taa jamani, hii hapo. Taa hii hapo inawaka, hii hapo tume nani hii hapo. Kwa chumba vyumba vyote vina umeme. Njoo chumba kingine hiki hapa nikuoneshe. Alafu jamani hapa koridoni hapa kuna switch kama unaiona switch hii hapa, koridoni hii hapa iko vizuri, switch ya umeme hii hapa, kina maana wanaweza kutumia huko, switch nyingine ikawa hii hapa. Tunaingia chumba hiki. Hiki chumba na nani Baba Fadi? Kakina Fadi, hiki ndio cha watoto. Haya jamani, chumba kingine hiki hapa unaona. Hii ngazi ilikopo hapa kwa ajili tulikuwa naweka taa. Kwa hiyo usishangae, umeona chumba kimekaa ngazi ndio hivyo switch hizi hapa. Alafu ina switch yake umeona.
Hii bed switch ina maana unaweza ukazimia hapa hapa taa. Ukiwa umelala zako unazimia taa hapa. Kwa ina maana kuna switch tena nyingine hii hapa ya kuchomeka chaji sijui nini. Kwa ina maana kila sehemu, kila chumba tumeweka hii na hii ya kitandani. Kwa ina maana kuna switch tena hii hapa kuingia mlangoni. Kwa hiyo hapa pia ndo unaweza pia ukafanyaje ukazima kwa pia hapa. Lakini ukilala kitandani unazimia hapo hapo, huna haja tena kuteseka. Chumba kingine hiki hapa. Hiki hapa nacho kina umeme, kiko full kabisa. Huku ndo analala bibi. Bibi yetu ndo chumba cha bibi yetu. Jamani wote hawa wanalala chini. Wote jamani ndugu zangu wote wanalala chini. Kwa hiyo Mungu akifanikisha tunaweza tukapata nani. Na jamani hiki chumba pia tumeweka taa hii hapa. Kwa jumla vyumba vyote vinawaka taa. Bibi yake wewe, njoo kwanza hapa tuongee mwanamke. Shikamoo.
Marahaba.
Bibi hali.
Salama.
Mbona umepoza hivyo, una njaa?
Ndiyo, sijakula.
Hujakula? Si ndio unapika huko?
Ndio napika tena.
Nini hiyo sasa umebeba?
Wow.
Upao unaenda kufanyia nini?
Si ndio natoka kukorogea korogea madikodiko.
Sasa huko unataka uweke wapi? Unataka uweke wapi upao?
Naeka huku.
Ah, sawa.
Ehe.
Umeona nyumba sasa tumeweka umeme.
Nimeona.
Umeona eh? Sasa ungekuwa hata na macho mwanga, lakini mwanga si unauona kwa mbali.
Dalili hamna.
Dalili eh?
Dalili hamna hata ya mwanga.
Hata
Afadhali hata mwanga wa jua na kuliko huu.
kuliko mwanga huu.
Aka mimi nipo tu.
Lakini furaha ya jukuu si ndio furaha yako?
Lakini nashukuru wajukuu zangu wamepata. Nashukuru kwa kweli. Wajukuu zangu wamepata kibanda na wao cha kujihifadhi. Nashukuru kwa hali ile na hii sio.
Sio. Sasa hivi afadhali kidogo.
Sasa hivi afadhali.
Mungu mwema.
Mungu mwema.
Akunyimi yote.
Akunyimi yote.
Wakati wa Mungu ni mzuri.
Na nyimi mja wake.
Kabisa.
Nashukuru kwa kweli.
Maneno yamepungua.
Maneno bado.
Bado mengi.
We bwana we. Tumesusiwa funguo.
We.
Kweli na mwenye nyumba kule tuliohama.
Acha utani. Wewe.
Ndio.
Si ndugu yenu yule.
Pamoja ndugu yetu nakwambia kaja juu. Kaja juu katususia funguo mpaka sasa hivi ipo ndani.
Hataki.
Hataki. Kasema kampeni, kapeleka Fadi, kasema mpe babako. Kampeleke babako. Basi sisi tumeiweka.
Iwekeni.
Eti
Iwekeni. Jamani, kuna migogoro ambayo ilitokea ya hii familia. Sikutaka kuiweka kwenye online kwa sababu mambo mengi sana haya ni ya familia, ndio maana sikutaka kuyaweka hewani, lakini itakaponishinda mimi nitaliweka hewani, mtanishauri tufanye nini, lakini kwa sasa hivi tuiache. Iache hiyo funguo. Si amerudisha, iache. Mimi kesho nitampigia simu, nitamwambia jamani, hawa watu walivyokuwa wanakaa pale juu tuliwalipia kodi. Mimi nilikuwa nalipa kodi, baadaye nikaja kugundua kumbe wale ni ndugu zao wanapokaa hawa, yani ni ndugu zao kabisa. Sasa ikaja mzozo mkubwa kwenye hati ya hii nyumba. Hii hati ya nyumba mimi nilibadilisha, na nilivyoibadilisha kule nikaweka picha za watoto wote. Hebu leta ile hati ya nyumba watu niwaoneshe leo, kwa sababu wakati najenga hii nyumba nikakumbuka kitu hiki kimoja, nikabadilisha na hati. Lakini ndugu wa mama Fadi ambao walipewa hiki kiwanja walikasirika mimi kuona hii hati nimeibadilisha. Na mimi nilichokifanya nikabadilisha, sikutaka kumweka baba wala mama, kwa sababu sisi tulijenga hii nyumba kutokana na watoto. Kwa maana hii hati niliweka hawa watoto unawaona hapa. Kesho na kesho kutwa hata mimi nimetangulia mbele za haki, lakini hati original ya hii familia ni hii hapa. Kwa ina maana huyu baba watoto, huyu baba ndo ameiuza hii sehemu kwa watoto wake. Na kulitokea pia mzozo kuonekana picha ya baba Fadi, si ndio? Hii hati ni ya mauziano ya sehemu. Hakuna hati ya kusema baba anamilikisha mtoto. Umenielewa bibi? Kwa kuna hati ya mauziano tu. Kwa hiyo huyu baba imeonekana kauzia hawa watoto kiwanja hiki kwa milioni hizi 2. Kwa maana hawa watoto ndo wanamiliki hiki kiwanja. Na hii yote wameikataa kwa sababu gani? Walitaka akae picha mama Fadi tu. Sasa mama Fadi hawezi kukaa, yeye ni mama, na sisi tumejenga kwa sababu ya watoto. Kesho na kesho kutwa mama Fadi hayupo, ndugu si watawafukuza kwenye hii nyumba. Sasa leo tu hivi mmeenda kukaa pale, wanawasusia funguo, wanataka muwalipe, na mimi nimesema siwalipi.
walitaka kitanda na siku ile tuliohama tuliowaambia walitaka, mpaka sasa hivi wanasema kitanda, wanakitaka kitanda na godoro.
Walitaka kitanda. Sasa hawezi kuzuia kitanda la godoro. Siku akitaka kuchukua, mimi mpigieni yule mwandishi, ndo nitakuja kuwakamata hao ndugu zako wote kuweka ndani. Wanijui mimi vizuri, nimechanganyikiwa mbona. Hawajanijuagi tu mimi.
Mpaka
Wananionaga hivyo tu, wananionaga hivyo nani.
anasema tulitaka tungekimbilia kitanda kile vyombo si vingetoka.
Mimi nitaenda kuwashtaki serikali za mtaa. Nitaenda kuwashtaki.
Eti
Kata silipi limechanika. Nitaenda kushtaki kwa serikali za mtaa Jumatatu. Kesho si Jumamosi, leo Ijumaa. Kesho Jumatatu nitakuja serikali za mtaa. Tutaitana serikali za mtaa. Kwa sababu gani? Wale ndugu zako.
Ndio.
Kwa nini wanakufanyia hivyo?
Anasema yeye, kwa nini mwanzo ile si mlilipa miezi mitatu? Na kama mlilipa miezi mitatu akakupigia simu, mimi nataka nini? Mshahara wangu. Sasa kama wewe ukasema nisubirini, pale pale ndio ungesema jamani, sawa, mimi siwezi kuendelea.
Kuendelea. Sasa wao wananiambiaje? Wao ningesema mimi nimeshindwa, wangejua wenyewe kumitafutia sehemu. Nikaambia kwa hiyo ina maana siku zote ndugu zenu wanateseka, kumbe kuna sehemu ya kuwaweka. Kwa hiyo mlikuwa mnaona mwawatesa, jamani, hawa watu ni ndugu zao kabisa. Ile nyumba alikuwa anakaa pale na Baba Fadi mara kwanza niko sijui. Nimekuja kujua mwishoni. Ndio nikastuka nikasema ndugu gani wenye roho kama hii? Kwa na mimi nilipotumiwa kodi nikasema silipi. Nikachukua kodi nikaongeza kwenye ujenzi, mambo yalikuwa yanaendelea. Nikasema kama ni ndugu zao basi watawavumilia mpaka watakapokuja kuingia kwenye nyumba yao. Haiwezekani mimi nilipe kodi 70,000 kwa mwezi, nilipe miezi mitatu, wakati hiyo hela ingetusaidia sisi tofali, ingetusaidia sisi simenti. Nikasema uso ujinga. Halafu naambia jawa si ndugu zako, eti usitulazimishe mimi kuwasaidia ndugu zangu, kwani sisi tulichokifanya ni kikubwa.
Kana je.
Sasa ina maana wewe, ngoja nikwambie, yeye hakuona furaha kwamba nyie mmetoka pale mmeingia hapa.
Hawana furaha wezio, watu wana furaha kweli? Hawana furaha kabisa. Hawana furaha na sisi. Wengine wananuna.
Kisa mko hapa.
Iya, kisa umepata nyumba.
Kisa mmepata nyumba.
Ndio wananuna. Siku hiyo kaja hapa kabwata pa kesho yake. Kaja kabwata, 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 kaongea, kaongea. Mimi eti yule mshenzi kweli yule. Yule mshenzi kweli yule. Anasema eti anasimanga, wala sio mtu mzuri yule.
Nani?
Si wewe?
Mimi mshenzi wangu ukoje?
Ndio.
Nasema wasimame.
Anasimanga, anasimanga eti, hey, mimi nakuja kuwakuta anakula mapapai. Leo tena wewe kwa nini usiwasaidie? Hii kila siku hiyo tangu tarehe hiyo walikuwa nakula chakula cha kwake. Hey, mlikuwa mnakula chakula cha kwake au nyinyi ndio mlikuwa mnasema kule hamna atusaidie hawa huyu.
Kwani bibi siku ya kwanza mimi nilikuta mnakula nini?
Mapapai.
Mapapai. Yes, ndugu yenu alishindwa kuwasaidia.
Anakwambiaje? Wali nani tu walizika wenyewe tu.
Mlilizika nini? Nyie mnalizika na maisha magumu.
Eti mpaka tungeenda kuomba.
Yaani wewe, ngoja nikwambie, mimi wewe ni ndugu yangu, najua una shida. Mpaka nije nikuombe nikipata kitu. Kama kweli una moyo, si unakuja mwenyewe kusaidia.
Ndio.
Mimi bibi yangu mnikaaga hata siku moja mnaniombaga.
Hamna.
Mimi sina kujaga tu hapa mwenyewe, nikitumiwa pesa sina kuja kuwafanyia. Najua kitu fulani kimeisha, najua kufanya kitu fulani kimeisha, si ndio? Achana nao. Maisha ndivyo yalivyo. Siku zote binadamu hawapendi kuona binadamu wenzao wanafanikiwa. Walioona nyie ni takataka, walioona nyie ni wa mwisho, lakini Mungu amewafanya kuwa wa kwanza. Siku zote, hii ni kama maisha, ni kama gwaride.
Kweli.
Wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa kwa ndo hicho walistuka.
Kwa wa mwisho.
Alafu siri moja nikwambie tu, yaani usijali, wataongea, watachambia nini?
Eti watachambia panga.
Ngoja kana nikaongea na Mama Fadi jamani, anapika huko nyuma. Jamani, niko naongea na Mama Fadi. Salamu alaikum. Swala ya ubwabwa hayo. Kaa pale ya damu tuonge. Nakuja huko bibi. Nakuja, ngoja niongee na Mama Fadi. Mama Fadi, unapika nini?
Napika ugali.
Unapika ugali? Si una mchele jamani. Oh no, mchele wa nani ule?
Mchele wa asubuhi.
La yuzidi. Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Salama.
Mzima.
Nzima.
Kumbe kuna hewa hapa ukikaa nje.
Kuna hewa nzuri.
Kuna hewa nzuri eh? Vipi maisha hapa yanasonga?
Maisha mazuri kidogo.
Mazuri kidogo. Lakini sasa hivi si uko kwako. Uwe na amani sasa, unakuwa kwako, maisha yasonge, vitu vingine viende sawa, si ndio?
Ndio.
Tangia siku ya kwanza mlivyoingia hapa ukalala hapa nyumbani, moyoni mwako ulijisikia?
Nilijisikia vizuri.
Ulijisikia vizuri eh?
Sio sana kwa kama kule.
Kule Chako si chako tu. Haya, umeme umewekwa sasa hapa sasa hivi unawasha tu kiti kiti kiti, kiswitch unakibonyeza, sio kuhangaika tena vibatari sijui nini, si ndio? Unatuambia nini wale wote ambao walikuwa wanakusaidia kupitia kuanzia kule kipindi kile mpo kwenye nyumba mbaya mpaka sasa hivi mmefikia hapa?
Yaani nawashukuru yani. Nashukuru mpaka wamenichangia mpaka tumefika kama hivi, sio kama hali ya zamani. Nawashukuru yani baba, kina mama, kina kaka, nawashukuru.
Amina.
Tuliofikia hapa, waendelee kwa kunisaidia hivyo hivyo, wanihifadhi tu hivyo hivyo.
Mungu ataweka wepesi kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Jamani, bado taa nne, bado taa nne jamani kununua. Hapa jikoni tumeweka taa moja tu hapa ya uani kama unaiona hii hapo. Chooni pia tumeweka taa moja, kwa hiyo bado taa nne kununua. Tumenunua taa hizi tu chache kwa sababu ya pesa na ilikopo ni ndogo. Kwa ndo maana kwa bado taa nne. Bibi, ulikuwa unaniambiaje?
Nilikuwa nakwambia nini? Ile yule mwanangu.
Yule mwanao ambaye mwenye mbovu wa macho.
Ndio sasa
Sasa mimi nakuja hivi karibuni kwa sababu nakuja kujadili na Baba Fadi kuhusu masuala yake ya biashara. Kuna mtu alinitumia pesa kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa ndo niko nafikiria hapa biashara gani Baba Fadi ya kufanya, sawa? Kwa kabla nikija huko nitakupigia simu kwa sababu Baba Fadi sasa hivi ana simu, nitampigia nitamwambia siku ambayo nakuja na huyo mtoto wako aje, sawa?
Haya.
Jamani, tumsaidie jamani mtoto wa bibi jamani. Anatakiwa aende shuleni lakini macho ana matatizo. Kwa hiyo yote ambaye kama unasema bwana Fabi kuulizia kitu chochote nitamsaidia huyo mtoto. Nipigie simu, namba zangu za simu zimefika ziko hapo chini, nipigie niambie Fabi mimi nitamsaidia huyo mtoto. Mimi sasa nitamwambia bibi yangu, nitampigia Baba Fadi niambie aite yule mtoto tena naye hospitalini kule CCBRT akapimwe tujue tatizo nini, tumsaidie mtoto wa bibi jamani. Bibi kila siku ananikumbusha mwanangu, mwanangu. Bibi leo unataka mpaka nikaulizwe nyumbani nanuka moshi.
Sogea huko usinuke.
Bibi na wewe.
Umepaka perfume lakini nanuka moshi kwa sababu
Naambia mke mwenzio huyo alinipikisha.
umemwelekeza kama una mwenzio.
Nimemuelekeza. Alafu nikamuonesha akasema mtu mwenyewe mzee anisumbui huyo. Haya jamani, ndio hivyo jamani, mtoto wa bibi jamani, tumsaidie mtoto wake wa mwisho, kwa tumsaidie kwenye masuala ya macho. Kwa yeyote ambaye atasema bwana Fabi nitamsimamia, anipigie simu, namba zangu za simu ziko hapo chini. Endelea nami kupitia hapa DTV jamani, tuko na familia nzima, tuna furaha, umeme tumewasha na vitu vingine vitaendelea. Nyumba jamani bado haijakamilika, bado milango yote iko wazi, haina hata mapazia. Njoo ione kwa damu. Yote inabidi tuwekee pazia au tuwekee tufunge milango. Hata huku nyuma pia atakiwa tupate mlango wa nyuma. Kwa hiyo maana yote atakayefanikisha, kuna bwana yeye nunua mlango, labda mlango weka leo mlango mmoja, tunakuja tunapima tunaweka mlango mmoja, tunakuja tunapima tunaweka mlango mmoja. Kwa hiyo vyumba vyote viko wazi, hata mapazia tumekosa. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.